Kwa matukio mbalimbali, habari za kimichezo, matukio yote yanayogonga vichwa duniani, usiache kujiunga nasi ndugu mtazamaji kwa kusubscribe chaneli yetu ya Mnyasa Media na mitandao yetu inayopatikana katika social media zingine kama Facebook, Instagram na TikTok. Ni hapa hapa Mnyasa Media.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako hii pendwa. Jambo la muhimu kama kawaida, usisahau kusubscribe, like na kuandika comment yako. Mtazamaji wa Mnyasa Media, wiki hii ni wiki ya michezo, ni wiki ya CAF Champions League ambayo inarejea kwa kasi sana ndani ya bara letu la Afrika. Kwa nchi yetu ya Tanzania, kwa maana ya timu ambazo zinawakilisha taifa letu kwenye mashindano ya CAF Champions League msimu huu kati ya Simba pamoja na Yanga. Simba wao wamesafiri kuelekea kule nchini Ivory Coast, wataivaa AsecMimosas kwenye mashindano haya ya CAF Champions League. Katika kundi lao Simba Sports Club wao kinara wao ni AsecMimosas, ambapo Simba anaenda kucheza naye akiwa tayari ameweka point 10 kibindoni, akifuatiwa na Simba Sports Club tayari akiwa na alama zake 5, akifuatiwa na jwanenggalaxy wao wakiwa na alama 4, wakifuatiwa na Wydad Casablanca. Ndio maajabu ya mchezo ulivyo ndani ya bara letu Afrika. Wydad Casablanca wao wanaburuza mkia, wakiwa na alama 3. Mtazamaji wa Mnyasa Media, hivyo ndivyo kundi lilivyo la Simba Sports Club. Kwa upande wa Young Africans, wao kundi lao kinara ni Al Ahly akiwa na alama 6 mkononi. Anayefuatia si mwingine ni CR Belouizdad, ambapo Young Africans watapambana naye siku ya Jumamosi ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Wao Young Africans, kwa maana Young Africans wao wakiwa na alama 5, wakiwa wameweka alama zao 5 kibindoni. Hilo ndio kundi ambalo la Yanga lilivyo, na Medeama wao wanaburuza mkia. Sasa yupi anaweza kwenda robo finali? Hili ndio swali ambalo wadau wengi wa michezo wanajiuliza, kati ya Simba na Yanga nani anaweza akafuzu kwenda hatua ya robo finali? Timu zote mbili kwa maana ya Simba pamoja na Yanga zote zina uwezo wa kufuzu kwenda robo finali endapo watajipanga na kuhakikisha kwamba wanapata matokeo katika mechi zilizosalia. Kwa upande wa Simba Sports Club, mechi yao moja wanakipiga dhidi ya AsecMimosas Ijumaa wiki hii. Mechi yao ya mwisho watamalizia hapa nyumbani wakikipiga na jwanenggalaxy katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na yao Yanga wanakipiga ndani ya Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi, na mechi yao ya mwisho watasafiri kuelekea kule Misri Cairo, kuwavaa Al Ahly katika mechi yao ya mwisho ya ligi ya mabingwa. Sasa wote naona wana nafasi ya kufuzu kuelekea robo finali, lakini japo mtihani ni mzito sana kwa timu zote mbili, kwa sababu timu zote ambazo wanacheza nazo zote ziko bora, zote ziko sawa, hakuna timu ambayo ni dhaifu. Kila timu inataka matokeo, kila timu inatamani kufuzu hatua ya robo finali. Cha muhimu kwa timu zote mbili ni kuhakikisha kwamba wanajipanga, wanahakikisha kwamba wanapata matokeo katika mechi za nyumbani na mechi za ugenini, basi wanaangalia wanapata sare kuhakikisha kwamba wanaweza kafuzu hatua inayofuatia. Japo mechi ni ngumu, timu zote zimejipanga, usajili umefanyika kwa timu zote ambazo zinashiriki CAF Champions League msimu huu. Jambo la muhimu wao kujipanga. Kwa upande wa Simba Sports Club, kikosi chao kama ambavyo tumekiona kina mabadiliko chini ya uongozi wa Abdelhak Benchikha, kocha mkuu wa klabu ya Simba, amefanya maboresho katika mechi kadhaa ambazo amezicheza tangu afike katika timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na kwa upande wa Young Africans, Gamondi naye amejipanga na kikosi chake kimepambanua kwamba kimeunganika, kikosi chake kiko vizuri na timu yao iko vizuri, na tumeona ndani ya dirisha dogo la usajili timu zimefanya maboresho kuboresha kikosi chao kuelekea katika mashindano haya ya CAF Champions League, vile vile katika ligi kuu ya NBC Premier League ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Wapenzi wote wa soka wa Tanzania, wengine wanaombeana mabaya. Mashabiki wa Yanga wana mtindo wa kuombea mabaya washabiki wa Simba, basi Simba ifanye vibaya, lakini vile vile wekundu wa Msimbazi wana mtindo wa kuwaombea watani zao Young Africans nao wafanye vibaya kuelekea katika mashindano haya.
ili baadaye waanze kuchekana. Lakini jambo la muhimu, timu zote mbili zikifuzu, zikifika robo finali, basi tunakuwa na timu ambazo zimefanya vizuri na nchi yetu inasifika, ligi yetu inakuwa bora zaidi kwa sababu tunapeleka timu nyingi zaidi kwenye hatua ambayo timu nyingi katika nchi nyingi zinashindwa. Ukiangalia majirani zetu kama Kenya, Uganda, Rwanda na Zambia, unaona kabisa timu zao zinasuasua kufuzu hatua ya makundi na kuingia katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo ni wakati sasa katika klabu zetu za Tanzania kati ya Simba Sports Club na klabu ya Young Africans kuonesha umwamba, kuonesha ukubwa wa mashindano haya kwa kufanya vizuri na kutinga hatua ya robo finali. Klabu ya Yanga mechi yao ya mwisho watakipiga dhidi ya Al Ahly au Mafarao wa kule Misri. Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Young Africans walitoshana nguvu kati ya Yanga na Al Ahly kwa matokeo ya 1-1. Kwa Yanga unaona kabisa bado ina nafasi ya kufanya vizuri, kama waliweza kuidhibiti Al Ahly katika uwanja wa nyumbani, vile vile wanaweza kuidhibiti katika mchezo wao wa marudiano. Lakini timu ambayo watacheza nayo Jumamosi CR Belouizdad kutoka kule Algeria, ambapo katika mechi ya ugenini Young Africans ilipoteza kwa bao 3-0. Kwa Yanga ina nafasi ya kuhakikisha kwamba wanapata matokeo katika mchezo huu wa wiki hii ndani ya Benjamin Mkapa. Na katika klabu ya Simba, kwa klabu ya Simba nao wana nafasi ya kufanya vizuri katika mchezo wa kwanza au mkondo wa kwanza dhidi ya ASEC Mimosas katika uwanja wa ardhi ya nyumbani walicheza dhidi ya ASEC Mimosas na mchezo ulitamatika kwa timu zote mbili kutoshana nguvu ya kutokufungana. Na katika mchezo wa marudiano ambao utafanyika kule nchini Ivory Coast, kwa hiyo Simba Sports Club ina nafasi ya kuhakikisha kwamba inapata matokeo katika mchezo huo ili kujikusanyia point kwa ajili ya kufuzu hatua ya robo finali. Na katika mchezo mwingine ambao Simba Sports Club atamalizia katika uwanja wa nyumbani kwa maana ya jwanenggalaxy katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Simba Sports Club ina nafasi vile vile ya kuhakikisha kwamba wanapata matokeo katika mchezo huo ili kujinasibu na kujihakikisha kwamba tayari wamequalify na kuingia hatua ya quarter final, hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mtazamaji wa Mnyasa Media, unaweza kuachia ujumbe wako hapa katika komenti yako. Nani atafuzu kati ya Simba ama Yanga, au timu zote mbili zitatolewa na zisifike robo finali? Hayo ambayo hatujui yatatokea ama hayatatokea, lakini wewe ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media unaweza ukatoa maoni yako hapo, ukaandika comment yako hapo katika video hii na sisi tukapitia, na kipindi kijacho tutajadili hasa zaidi nini kifanyike kwa timu zote mbili ziweze kufuzu hatua ya robo finali. Lakini wadau mbalimbali wanaeleza kwamba yote katika football yanawezekana. Mpira una matokeo matatu, unakushinda, kushindwa na kusuluhu. Una matokeo matatu. Na wengine wanasema, wanaenda mbali, wanasema mpira una matokeo ya kikatili. Unaweza ukaingia na matokeo yako uwanjani kwamba leo unaenda kushinda, lakini mwisho wa siku unajikuta unapoteza. Kwa hiyo ni wachezaji wa klabu zote mbili kwa maana ya Simba na Yanga kuhakikisha kwamba wanacheza kwa nidhamu na wanajipanga, na makocha na walimu wanaweka mikakati kuhakikisha kwamba wanapata matokeo katika mechi hizi mbili zilizosalia kwa kila moja, ili kujihakikishia wanaitinga na kuingia robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka 2023 2024. Ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media, asante sana, uwe nasi.